Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amelaani matukio ya hivi majuzi ya wanawake nchini Kenya kuuawa kinyama. Raila amesema akina dada na wanawake kwa ujumla wanafaa kuheshimiwa na kutaka wahusika kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria.
Mwenyewe kwanza nimehuzuniwa sana na tukio ya fujo ambayo imefanyika dhidi ya kina mama siku hizi ambazo zimepita hizi. Tumeona vioja, tukiona wamama wanauliwa hovyo hovyo, wamama wanakatwa kata katwa kata kata kama mtu ambaye anakata kuku. Tumeona mengi zaidi ambayo inaitwa gender violence. Kwanza tunalaani vitendo vya kinyama ambavyo vimefanyika hapa katika taifa letu, lakini pili, tunataka hatua ichukuliwe ili mambo kama haya inaweza kuepukika. Hatutaki kwenda kila mara tunalia, tunaomboleza mauti. Tunataka kuwe na kinga ili wakina mama wawe na usalama ndani ya manyumba yao. Bwana kama ameoa msichana, hiyo msichana si mali yake. Bibi si mali ya bwana. Bibi ana haki ya kuishi kama bwana. Kwa hivyo wewe usichukue bibi yako kama ni mali yako. Bibi yako ni partner yako, si mali yako. Kwa hivyo yote ambaye atachukua hatua ya kupiga bibi au kuwa bibi achukuliwe serikali hatua kali ya kisheria, afungwe jela miaka mingi zaidi. Sisi tunalaani haya vitendo vikali sana. Gender violence is a big affront to security in our country. We must condemn gender violence in the strongest terms possible in our country. We don't want people to practice bestiality against women. We want to ensure that our society guarantees our women proper freedom and security that they rightly deserve. Hivi sisi tunataka wanaume, wanawake wetu na wanaume wanatembea sambamba, sio ati bwana ako juu kushinda mwanamke.
Haya yanajiri huku maelfu ya wanawake pamoja na wanaharakati wakifanya maandamano katika miji kadhaa nchini Kenya wakipinga mauaji dhidi ya wanawake. Waandamanaji waliingia katika mitaa ya mji mkuu wakiwa na mabango yanayosema kuwa mwanamke haipaswi kuwa hukumu ya vifo, heshimu wanawake, wacha kuua wanawake, ubabe unaua. Wengine walikuwa na majina na picha za wanawake waliouawa. Kundi hilo liliimba "Acheni kutuua" walipokuwa wakiandamana kuelekea bungeni na kusababisha msongamano wa magari kusimama katika eneo kuu la biashara la jiji la Nairobi.
Apate haki ya kisheria, mama apate haki ya kijamii, mama apate haki ya kiuchumi, mama apate haki ya kisiasa.
Pia wanawake hao walifanya maandamano mbele za ofisi ya rais, naibu wa rais, mwanasheria mkuu na katika makao makuu ya polisi iliyoko katika barabara ya Harambee jijini Nairobi. Mwakilishi wa akina mama kaunti ya Nairobi Esther Passaris alijipata pabaya mikononi mwa wanawake hao baada ya kuzomewa hadharani kwa madai ya kuzembea kazini na kushindwa kuzungumzia maslahi yao bungeni.
So for me, I know that there is a lot of anger, but the question is to take out that anger on a woman leader Right, is wrong, especially since it starts from the top. From the president to the CSs, to the legislators, to the judiciary, to the police force. For me, I understand where they're coming from. Okay, there's a lot of anger, all right? And there's also a lot of incitement. I've been on the walk with the gender-based violence from My Dress, My Choice, even before I was elected, up to today. I've actually supported this event with half a million shillings from the GAF money. So that incitement that you're seeing there, it's a mix of anger because people want to see solutions. But as legislators, there's a limit to how much we can do, you know?
Takriban wanawake 16 wameuawa nchini Kenya mwaka huu pekee. Kulingana na shirika la Femicide Count, takriban mauaji 152 ya wanawake nchini Kenya yameripotiwa mwaka wa 2023 pekee. Katika mojawapo ya visa vilivyotokea nchini Kenya, mwanamke mwenye umri wa miaka 26, Scarlett Wahu, aliuawa mnamo Januari 4 katika nyumba ya kukodisha kwa muda na mtu anadaiwa kuwa mwanachama wa genge la wanyang'anyaji ambao wanalenga wanawake kupitia maeneo ya makutanio, kulingana na polisi. Takriban wiki mbili baadaye, mwanamke mwingine kwa jina Rita Waeni mwenye umri wa miaka 20 alinyongwa, kukatwa vipande vipande na mabaki yake kuwekwa kwenye mfuko wa plastiki. Kevin Sewe, Runinga ya Mwanzo TV.